Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana anauguliwa na mtoto wake ambaye amelazwa nje ya nchi. Akitoa taarifa kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam Septemba 30, mwenyekiti wa CCM kitaifa Rais John Magufuli amesema kabla ya kuondoka Kinana alimuaga na yeye akampa ruhusa kwenda kumuuguza mwanaye.
Napenda tu nitoe taarifa kwamba katibu mkuu wetu Mheshimiwa Kinana aliniaga na nikampa ruksa kwa ajili ya kwenda kumwatendi mtoto wake ambaye amelazwa kule Ulaya, ana matatizo ya figo. Kwa hiyo ndio maana leo hatunaye hapa. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mtoto huyo aweze kupona mapema.
Kwa upande mwingine, Rais Magufuli amewataka wana CCM nchini kote kutokuwa na wasiwasi kuhusiana na chama hicho.
Napenda nitamke wazi kwamba kikao chetu nimekifungua rasmi, na napenda kuwathibitishia wajumbe, ninyi ndiyo chama na Chama cha Mapinduzi ndiyo chama. Hata vyama vingine vinayategemea matokeo mtakayoyafanya leo. Na ndiyo maana tulipomaliza Central Committee watu walianza kuweka speculation za kila aina, ni kwa sababu hawakuyajua yaliyojadiliwa. Ndio maana wakaanza kudodosa wakifikiri tutazungumza. Hiki chama ni imara, ni chama kilichoasisiwa tangu enzi za baba wa taifa. Tutaendelea kulisimamia taifa kwa manufaa ya taifa hili.
Kabla ya kuanza kwa kikao hicho, naibu katibu mkuu wa CCM Rodrick Mpogolo aliwafahamisha wajumbe kuwa akidi ilikuwa imetimia.
Kiwa kuhudhuria walikuwa ni wajumbe 339, lakini waliopo ndani ya ukumbi huu ni 334, sawa na asilimia 98.5. Kwa hiyo mkutano wetu ni halali kwa mujibu wa katiba. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa bila kupoteza muda nikukaribishe uweze kutufungulia mkutano huu. Karibu sana ndugu mwenyekiti.